Sport Club ya Simba, lakini pia teto nyingine ni mdogo wake kabisa na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali. Bana Mukta, vipi?
Safi nabii.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu ndugu yangu.
Hivi tuambie katika miaka minne ambayo kaka yako Ahmed Ali amekuwa akitajwa kwamba ni mtu ambaye hana bahati na klabu ya Simba. Zile moment za miaka minne, wewe kama mdogo wake wa msemaji ulikuwa unamuona na taswira gani na ulikuwa una feel nini?
Mimi kwa upande wangu siwezi kufili chochote kwa sababu yeye ni yupo kwenye majukumu yake ya kazi. Sawa. Kila mtu ambaye anafanya kazi anahitaji kuna kitu akipate baadaye. Lakini mimi na imani kwenye wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Leo hii wakati wake umeanza na huu utakuwa mwendelezo. Nakwambia hizo ile miaka minne ambayo unaisema wewe ilikuwa labda bado wakati wa Mungu hujafika.
Ndio mmeanza
Ila sasa wakati wa Mungu sasa hivi ndo umefika. Kwa hiyo sasa utayaona mengi. Hajaishia hapa, utayaona mengi makombe hayo kaka.
makombe sasa
Na kikosi bora kwanza, nianze kusema kwanza na kikosi bora na kocha bora pia. Leo hii Steven Barker ameingia kwenye dirisha dogo, ila mpaka sasa hivi na makombe haya haya ambayo sasa hayo mawili tumechukua kwa nani?
mawili mawili,
Sogea karibu nikwambie.
Niambie.
Kombe la kwanza sawa, tumechukua dhidi ya Young Africa upo sawa sawa, la Muungano.
Ndio Sports Club,
Saleh Mwalimu na kutikisa kidogo, Saleh Mwalimu penati yake tukanyanyua kombe. Kombe la pili sasa Tumechukua dhidi ya Azam.
ndio.
Hao naozungumzia ni majanti wawili, kuwa makini maana unapomzungumzia Azam sio mashujaa.
Ndio.
Azam ni mtu ambaye ashavuka next level, nimechukua mbele yake na mpaka akasusa. Lakini naambiaje aendelee kususa. Sisi tunachotaka sasa hivi ni makombe, kurudisha heshima yetu. Nadhani umeona tumekosa makombe misimu minne au kama sio mitano, sawa. Lakini leo hii tumepata ile CRDB. Hebu cheki ya watu kaka. Unaweza yani usipoangalia kwa macho ya wivu unasema Tanzania nzima Simba.
Ah bwana wewe.
Unakataa. Wewe unakataa. Usipoangalia kwa wivu nakwambiaje?
Umati huu.
Wewe jana kuna watu wamefanya maandamano, sio parade. Sisi ndio tumefanya parade. Unaelewa vizuri? Kuna parade, afu kuna parade, afu kuna maandamano. Jana umeona maandamano yao, vijana watu wamefanya ya kufanya, ruti yao wenyewe imekuwa fupi kwa sababu hakuna watu. Leo hii cheki wanaume, tokea tulivyoanza airport. Tokea tulivyoanza airport mpaka kufika hapa. Kaka, hichi chote ni kijiji. Kaka, hii ndo parade. Hapo ukiangalia kuna nyekundu, kuna blue, kuna white. Wote watu wa Simba kaka. Tumefika pale kwenye uwanja wa Yai, tumetamba. Wao wametamba kama tulivyotamba sisi.
Wanasema eti uwanja unajenga kwa chini.
Onyo. Uwanja kwa chini.
Hamjauona.
Pale kuna wakifukua sana kuna madimbwi pale kaka. Pale kaka labda sijui wafanyaje. Sijui inakuwaje. Ila wakifukua sana kuna madimbwi. Ndio maana wamejaziwa michanga kwa na vifusi.
Ndio.
Lakini pale kusema uwanja kaka, nikupe mfano mdogo wa matajiri. Tajiri haongei sana. Tajiri ana vikao. Jeruti alizungumza mrai Nitaleta gari.
Mara moja. Gari.
Nitaleta mchezaji yule pale Ruemba yuko pale. Nitaleta gari, kashusha magari mawili huyu Mwaya tumpe na, yani fika kipindi basi yani si nisemaje, ila Mwaya basi atupunguzie hizi neema alizotushushia. Anaweza akashushia hata upande wa pili.
Anaweza kuwapelekea
Kaka, nisikize vizuri. Yule mwanaume alisimama siku hii, alivaa suti nyeusi, akasema nitaleta gari, nitaleta na mchezaji.
moja.
Mchezaji yule pale Ruemba. Hatujakaa vizuri leo hii ndo kafanya kufuru kwenye hii parade. Kaka, Eliza mbili osha kuona wapi?
Imekuwa kama surprise.
Kwenye maisha yako usha kupishana na Eliza hii? Nikuulize.
Ilipishana na Azam.
Ile old model.
Aliyeni old.
Umekutana na new model. Ushaingia humu ndani ukafanya utalii wa ndani. Kaka, humu ndani kuna chumba na sebule. Unagoma usigune wewe.
Master.
Humo ndani kuna hatari kaka.
Master. Chumba na master.
Wewe usigune. Kaka, huyu mtu ana balaa. Mimi nakwambiaje? Hapo hata mwaka hana. Mwaka hana.
Hana.
Mwaka hana.
Hana.
Anafanya hivi. Haya tukimwachia mwaka mzima huyu Mwaya atatufanyia nini? Mungu aendelee kumpa maisha marefu kaka. Leo hii hapa tujakusa Mo. Nisikize vizuri, hapo kuna utofauti wa matajiri. Sawa. Hapo nimekupa tu Jeruti. Sijakugusia Mo. Subiri muda na wakati utaona matusi ya Mo. Mo akasema ataleta ndege. Anayobisha anyoshe mkono. Wewe unaguna ulikuwepo?
Bwana Mo, ndege ndege.
Wewe ulikuwepo? Kaka, nisikize vizuri, sawa? Nisikize vizuri. Haya mambo ya tajiri Jeruti kamaliza. Yeye muuza jezi kashusha gari la mabilioni of money. Kaka, tena mawili ambayo walikuwa wanasema oh, sijui hakuna gari itakuja gari yuzi.
Walisema ni uzi.
Je, wao wanalo? Wao wana school bus. Wao wana school bus. Sasa hivi wachezaji wetu hawatopanda tena ndege.
Tumeona pale Jangwani.
Tumemaliza swala ndege. Tumemaliza swala la ndege. Sasa hivi cheki mipira inaunguruma huyu. Jamani, si full tank ipo ndani.
Na haijazimwa hiyo.
Na haijazimwa. Watu wanamaliza kupiga sera, wanapanda kwenye gari, wanaenda hotelini kulala. Kaka, tuna furaha. Ndio maana nakwambiaje, ukiangalia vizuri utaona hapa watu wametaradadi. Watu wamekuja leo kama sikukuu. Leo kama sikukuu kaka. Leo hii huoni mapolisi, huoni wanajeshi kama shughuli yao jana.
Ndio.
Hii nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza nimemind, sawa? Wale hawajui utani wa jadi. Kwani jana si walikuja kutamba kwetu?
Ndio.
Leo hii tumeenda kutamba kwao, wanausha mawe. Ule ni ushamba.
Sasa yes, nasikia kuna mlichimba dawa pale.
Aya, tuchimbe dawa pale. Sisi tunataka kufanya kitu gani cha maana pale kaka? Yaani mimi nimewapitishia Eliza walione. Kaka, mimi nimewapitishia Eliza. Wewe bwana tafadhali. Watu kwa kidogo kwanza tuheshimu basi. Wangeliona wapi? Saa ngapi? Muda gani? Utajiri kashusha magari haya.
Mawili.
Leo hii tunazungumza. Yaani leo hii ile maandamano ya jana yako mpaka sasa hivi unasikia. Sisi tumefanya paredi ya kitajiri. Full of Eliza, hamna yale maskuli basi.
Hayaonekani.
Na ule mwambie Mr. DJ asijisahau sana. Ile timu unaijua mimi, asijisahau sana.
Mr. DJ.
Amuulize Israel Mwenda kilichomkuta. Akija kuachwa tena kuendea kwenye perfume.
DJ wa jana.
DJ wa jana. After DJ wa jana sasa. Yes, alinyanyua kiti.
Ni nani?
DJ sikia tu, sikia DJ. Alinyanyua kiti. Leo hii bwana Kapombe kaenda kumnyanyulia kombe mtaani kwake. Angevumilia kidogo tu yule. Leo nisikiza kwanza, sijakumalizia.
Lakini yule si familia.
Angevumilia kidogo tu Mr. DJ. Leo angenyanyua makombe haya.
Mawili.
Lakini yupo kule amenyanyua kombe hili.
Moja.
Ni swala la muda tu kaka. Haya mambo nakwambia muda na wakati. Muda na wakati.
Vitaamua.
Kaka, muda na wakati. Leo hii umeona ile kombe likibebwa, inabebwa kwa raha mustarehe. Sio kama vile jagi. Kuna watu wana majagi. Unabisha. Kuna watu wana jagi kaka. Si unaelewa? Lakini leo hebu liangalie ile kombe linabebeka hivi, linabebeka hivi, linabebeka hivi. Umeliona lakini?
Lakishua.
Wewe mwenyewe ukiliona ufeel raha.
Linavutia kwa kweli.
Inavuta. Okay, basi waambie kitu kimoja, kuiga sio dhambi. Kuiga sio dhambi.
Na kuiga
Kuiga sio dhambi. Kuiga sio dhambi. Kaka, lile kombe lao lina staili moja kushika hivi. Sisi kombe letu ukalishika hivi, ukalishika hivi, ukalibinua hivi na bado likaonekana kombe. Chukua ile jagi ile ukiligeuza hivi, mtu anajaweza hapa ushamwaga maji. Unabisha? Unabisha? Kaka, leo hii Simba sisi tunatamba, leo hii Simba tunafanya makubwa na hakuna mtu anaweza kufanya kitu kama hichi. Hii hapa ni CRDB. Tungechukua NBC kaka, tungesimamisha vita Irani kwa muda.
ingekuwaje? Vita ya Irani kwa ubingwa
Na mafuta tungeshusha bei.
Simba Sports.
Kaka, tungechukua kombe lao la NBC, mafuta angeshuka bei. Sawa, tungesimamisha vita Irani kwa muda. Kaka, leo hii CRDB, hii ni CRDB kaka. Usichanganikiwe, hii ni CRDB. Hii people. Sawa? Kaka, unaona vizuri? Uko sawa sawa?
Nawaona.
Utaendelea kuona haya mambo kila siku. Tukichukua na kombe la mbuzi, sisi tunafanya paredi. Kwa sababu paredi tunaiweza na tunaimudu.
Nashukuru sana.